الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Falaqad faza almuttaqun. Yaqulu alhaq tabaraka wa taala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wa yaqulu subhanahu, inna lilmuttaqina mafaza. Ayuha almuslimuna ibadallah, muhimili wa khutba yetu ya leo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu al-imam Muslim wa ghayruhu min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa yakrahu lakum qila wa qal wa kathrata as-su'al wa ida'ata al-mal, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hadithi hii na maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maelezo ya mambo sita. Matatu kati ya hayo ni maagizo ya Allah azza wa jalla ala nas, na matatu yaliyosalia ni makatazo ya Allah azza wa jalla anayowakataza watu. Anasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarda lakum thalathan, hakika Allah azza wa jalla anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu. Kama Allah anayaridhia, maana yake ametuamrisha au anatuamrisha tuzingatie mambo hayo matatu. Kama Allah ameyaridhia, maana yake atakayefanya hayo mambo matatu ni sababu ya kupendwa na kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Wayakrahu lakum thalathan, lakini kadhalika kuna mambo matatu Allah azza wa jalla anayachukia kwenu, bimaana hayapendi na hapendi nyinyi miyafanye mambo hayo, na yule ambaye atafanya lolote kati ya hayo matatu, basi anajiweka sehemu mbaya ya kuchukiwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ni mambo matatu yanayopendwa na Allah azza wa jalla tunayotakiwa tuyafanye, lakini upande wa pili ni mambo matatu yanayochukiwa na Allah azza wa jalla tunatakiwa tuyaepuke. Makamu ya khutba na muda wa khutba ni muda mfupi. Kwa hiyo kati ya haya matatu tuliyokatazwa na matatu tuliyohimizwa, tutachukua moja peke yake, na moja lenyewe linatoka kwenye haya matatu yanayoridhiwa na tuliyoamrishwa na Allah azza wa jalla. Inna Allaha yarda lakum thalathan, hakika Allah anaridhia kwenu mambo matatu, anayapenda hayo na anawaamrisha miyafanye. La kwanza ambalo leo tutalizungumzia biidhni albari tabaraka wa taala, kati ya yale yanayopendwa na yaliyoamrishwa na Allah azza wa jalla, anasema alayhi salatu wassalam, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a.
Hili ndio jambo la kwanza kati ya haya matatu, na ndilo ambalo tutalizungumzia kwa mukhtasari kwenye khutba yetu ya leo. Yardha lakum, Allah anaridhia kwenu, na Allah ametoa amri na agizo kwenu, an ta'buduhu, mumwabudu yeye peke yake, wala tushiriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na chochote. Kinachozungumziwa hapa kwenye maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni tauhidullah, kumpwekesha Allah azza wa jal, ni ibadatullahi wahdahu la sharika lah, kumwabudu Allah azza wa jalla kwenye ibada zote peke yake pasi na kumshirikisha na yoyote katika viumbe vyake. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, haifai kumshirikisha Allah azza wa jalla pamoja na yoyote katika viumbe vyake, awe ni malaika au awe ni mtume wa Allah azza wa jalla. Allah ametuelekeza tunapomwabudu tumwabudu yeye peke yake, tusimuingize mwingine yoyote katika ibada tunayomwabudu Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, tauhidullah, kumpwekesha Allah azza wa jalla, au kwa lugha ndefu kumwabudu yeye peke yake pasi na kumshirikisha na yoyote na chochote, ndiyo lengo kubwa ambalo Allah azza wa jalla amemuumba mwanadamu kwa ajili ya lengo hilo. Mimi na wewe tumeletwa hapa duniani liiqamati tauhid, kwa ajili ya kuisimamisha tauhid. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini kama ambavyo sijawaumba wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Wanafasiri ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, illa liyuwahiduni, ibada yenyewe ni kumwabudu Allah azza wa jalla pekee pasi na kumshirikisha na chochote. Tauhidullahi ndiyo agizo la Allah azza wa jalla kwa mitume wote aliyowatuma kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mitume waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wote walikuwa wanalingania kwenye tauhid, watu wamwabudu Allah pasi na kumshirikisha na chochote na yoyote. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Anasema Allah azza wa jalla, hakuna mtume yoyote tuliyomtumiliza kabla yako ewe Muhammad isipokuwa tulimwamrisha awaambie watu wake kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hivyo basi muabuduni Allah peke yake. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume, na kauli mbiu ya kila mtume kwa watu wake ani'budu Allah, kwamba jamani muabuduni Allah azza wa jalla, wajtanibu at-taghuta, na epukeni ibada ya taghut, ibada ya kuabudu mashaitan, ibada ya kumwabudu mwingine yoyote kinyume na Allah azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda katika mji wa Yaman kwa ajili ya kufanya da'wa, katika mambo aliyomweleza anayotakiwa kuyazingatia kwenye kazi yake ya da'wa, alimwambia ya Muadh, innaka taqdumu ala qaumin ahli kitab, ewe Muadh, unakwenda kwa watu ambao ni katika watu waliopewa kitabu. Yaman utakutana na Mayahudi huko. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. At-tauhid, la kwanza unalotakiwa kuwalingania ni tauhid, kabla ya kuamrisha as-sala, az-zaka, al-hajj na ibada nyingine mbalimbali. La kwanza unalotakiwa kuwalingania waliamini, walikubali, ni kumpwekesha Allah azza wa jalla kwenye kila aina ya ibada, na waepuke ibada ya ushirikina, yani waepuke kumshirikisha Allah azza wa jalla kwenye kila ibada anayostahiki kuabudiwa Allah azza wa jalla peke yake. Siku moja yuko naye kwenye kipando chake, akamuuliza, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Ewe Muadh, Je, unajua ni ipi haki ya waja kwa Allah na ni ipi haki ya Allah kwa waja? Atadri ma haqqul ibadi ala Allahi wa ma haqqu Allahi ala al-ibadi? Je, unaijua haki ya waja kwa Allah azza wa jalla na haki ya Allah kwa waja wake? Muadh ibn Jabal akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtumewe pekee ndio wajuao, nijuze ya Rasulullah. Akamwambia haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah azza wa jalla juu ya waja wake, hawa waja wanatakiwa kumwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha na yoyote. Wa haqqul ibadi ala Allah, lakini haki ya waja kwa Allah azza wa jalla ni Allah kutokumwadhibu yoyote ambaye hajaingia katika shirki na ushirikina. Haya yote nimeyataja aya za Qur'an na hadithi kadha wa kadha za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambazo zinatoa picha jinsi gani agizo hili la Allah azza wa jalla lilivyo na uzito. Ndiyo maana kati ya haya matatu yanayoridhiwa na kupendwa na Allah azza wa jalla, Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam akalifanya la kwanza ni kumwabudu Allah pasi na kumshirikisha na yoyote na chochote. Hapa wanazuoni wanazungumzia ahamiyatu tauhidi, umuhimu sasa wa hiyo tauhid. Licha ya kuwa ndio amri kubwa kati ya amri za Allah azza wa jalla, lakini tauhidi hii imefungamanishwa na mambo mbalimbali kiasi ya kwamba kuna mambo mengi ya Muislamu hayawezi kwenda, hayawezi kuwa sahihi kama hajafanya vizuri kwenye hii nukta ya kwanza. Wanazuoni wanazungumzia umuhimu wa tauhidi kwa namna mbalimbali. Miongoni mwa hizo wanatuambia tauhid ndiyo sharti mama la kila amali anayofanya Muislam kupokelewa na Allah azza wa jalla, kwa maneno ya Allah azza wa jalla anapotwambia ndani ya Qur'an, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yoyote ambaye anataraji kukutana na Allah azza wa jalla liljazai walhisab, falyamal amalan saliha, basi yatende matendo mema. Alamalu salihu ma kana muwafiqan li shar'i llah, kama alivyosema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, amali njema ni ile ambayo inakwenda sambamba na sheria ya Allah, unaifanya kwa mujibu wa maagizo ya Allah. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, lakini zaidi ya hapo kwenye ibada anazomwabudu Allah asifanye ushirikina hata kidogo. Anasema Ibn Kathir, maana yake ni ile amali iliyofanywa pakitafutwa radhi na uso wa Allah azza wa jalla. Falyamal amalan saliha. Kama unataraji kukutana na Allah azza wa jalla, tenda khairi, tenda mambo mazuri, lakini ili zuri liwe zuri ni lazima uzingatie hili sharti, wala yushrik biibadati rabbih ahada, lazima uepuke ushirikina. Wa fi alhadith alqudsi, ana aghna ash-shuraka'i 'an ash-shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Hadith alqudsi anasema Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Allah azza wa jalla, mimi ni tajiri, bali ni tajiri wa matajiri, sihitaji kushirikishwa na yoyote, kwa sababu ushirika ni udhaifu. Ikiwa hivyo ndivyo, man amila amalan, yoyote atakayefanya amali yoyote, ashraka fihi ma'i ghairi, atanshirikisha mimi pamoja na mwingine, taraktuhu wa shirka, nitamuacha yeye na hiyo shirki aliyoifanya, hatapata malipo kwa Allah, akalipwe na yule ambaye alimshirikisha pamoja na Allah, na hakuna anayeweza kulipa isipokuwa Allah. Maana yake huyo amekula hasara. Kwa hiyo kila amali anayoifanya Muislamu ili iwe sahihan maqbulan inda Allah, ni lazima aepuke ashirk, kabiran kana au saghira, sawa sawa shirki hiyo ni shirki kubwa Au ni shirki ndogo. Na tutakuja kuona fil khutbati thania baadhi ya aina za ushirikina zilizoenea kwa wengi katika Waislamu. Hili la kwanza linaonyesha umuhimu wa tauhid. Lakini kadhalika maisha ya tauhid ni sababu ya mja huyo anayeishi muwahidan lillah, Allah kumpa thabati fil hayati dunya wa fil akhirah. Yaqulu subhanahu yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Wanasema wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, aya hii ni miongoni mwa aya zilizo wazi zinazozungumzia maisha ya kaburini. Yuthabbitu Allahu, Allah anawathibitisha bilqawli thabiti, kwa kauli thabiti. Anawathibitisha kina nani? Alladhina amanu, wale walioamini. Anawathibitisha wapi na wapi? Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Bimaana ahlu tauhid, Allah anawapa thabati katika hii dunia madamu wameshikamana na tauhidi kisawa sawa. Allah anawapa thabati, anawaepusha na ile miyumbo ya kuwatoa katika mstari wa sawa. Katika maisha ya dunia watu wa tauhid ndio watu walionyooka. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya, kisha Allah anasema wa fil akhirah, lakini pia Allah anawapa thabati katika maisha ya akhira. Wanasema thabati hii ni pale anapotumbukizwa kwenye kaburi lake na kujiwa na malaika wawili wanaotisha, wakamuuliza maswali ambayo ni mepesi kuyaelewa lakini ni magumu kuyajibu. La kwanza kati ya hayo maswali yatakayoulizwa, man rabbuka, ni nani mola wako? La kwanza anaulizwa kuhusiana na tauhid. Kwa hiyo kama aliishi maisha ya la ilaha illa Allah katika hii dunia, Allah atampa thabati, atajibu jawabu sahihi katika maisha ya kaburini. Atakapoulizwa man rabbuka, atasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Lakini ili uweze kutoa majibu haya ni lazima uwe umeishi maisha hayo katika hii dunia. Unaweza ukaona swali jepesi na jibu pia ni jepesi. Kama kuna wepesi huo, kwa nini Allah kayasema haya kwamba yuthabbitu Allahu, Allah anampa thabati? Bimaana almawqif rahib. Hii mawqif ni mawqif iliyotisha, si kila mmoja ataweza kujibu hili swali, pamoja na kuwa linaonekana ni swali jepesi, lakini linahitajia thabat na tathbiti itokayo kwa Allah azza wa jalla. Watakaoweza kujibu maswali hayo kwenye maisha ya barzakh na maisha ya kaburini ni wale ambao waliishi na la ilaha illa Allah fi hadhihi dunya. Bali imekuja katika hadithi ya Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam swali la maana sana, akamwambia ya Rasulullah, man as'adu an-nasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah, ewe Mtume wa Allah, ni nani ambaye atakuwa na nafasi nzuri ya kupata shafaa yako siku ya Kiyama? Shafaa ni maombezi yatakayofanywa siku ya Kiyama, na miongoni mwa waombaji wakubwa siku ya Kiyama ni Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atawaombea waja wa Allah katika nafasi mbalimbali, kuanzia ash-shafa'atul uzma, waja watakapokusanyika kwenye kiwanja cha hisabu. Jua kali lipo karibu na vichwa vyao, ardhi imebadilika kuwa mfano wa ardhi ya shaba, jasho linawatiririka, wanaona bora wafanyiwe hisabu ili kila mmoja ajue wapi anaelekea. Watawafuata mitume kadhaa wa Allah azza wa jalla, katuombeeni kwa Allah aje atufanyie hisabu waja wake, heka heka za kiwanja cha hisabu ziishe. Mitume kadhaa watakataa, watasema hilo sio letu, tunayo yetu binafsi yanayotushughulisha. Mpaka watamfikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atasema ana laha, mimi ndiyo mwenye shafaa hii. Maombi haya ya kumwomba Allah aje awafanyie hisabu waja wake, hilo ni langu. Kweli atakwenda mbele ya Allah, atasujudu, Allah atamfundisha maneno atayasema, Allah atamjibu ombi lake, atakuja kwa waja wake kuwafanyia hisabu. Hii ni shafaa kubwa, lakini mtume ana shafaa mbalimbali, maombezi mbalimbali atakayomuomba Allah azza wa jalla kuwafanyia wepesi waja wake kwenye mawaqif mutaaddida. Kwa hiyo Abu Huraira anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, man as'adu nnasi bi shafa'atika yawm alqiyama, ni nani ambaye atakuwa na nafasi kubwa ya kupata maombezi yako siku ya Kiyama? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Abu Huraira, Aba Huraira, nilitaraji kwamba hapata kuwepo na yoyote atakayeniuliza swali hili kabla yako, kwa sababu najua una hirs, una pupa, una hamu zaidi ya kujifunza. Kisha akamjibu akamwambia, as'adu nnasi bishafaati yawm alqiyama man qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbihi au min nafsihi, yule ambaye atakuwa na nafasi kubwa ya kupata shafaa yangu siku ya Kiyama ni yule atakayesema la ilaha illa Allah, tauhid. Amesema hayo kwa ikhlasi kwenye moyo wake, kwa ikhlasi katika nafsi yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jazaa. Thumma amma ba'du. Inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah anaridhia kwenu na anakuamrisheni mambo matatu, kama ambavyo Allah anachukia na anakukatazeni kuyaendea mambo matatu. Tumeanza na jambo la kwanza katika yale matatu yanayoridhiwa na yaliyoamrishwa na Allah azza wa jalla, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. La kwanza ni sisi kumwabudu Allah azza wa jalla na kukaa mbali kabisa na ushirikina. Kila Muislam bila shaka anatambua umuhimu wa tauhid, na kila Muislam anatambua hatari ya ushirikina, uwe mkubwa ama uwe mdogo. Kila ambacho kinaitwa ushirikina basi ni kitu ambacho Muislamu anatakiwa akae mbali nacho, kwa sababu kinaweka dosari kubwa sana katika ibada yake anayoifanya, katika kheri yake anayoifanya. Kwa kumalizia, nitaje baadhi ya mambo ambayo yanaingia katika ushirikina, lakini wengi katika Waislamu hawayapi uzito huo na tahadhari hiyo kubwa kwa mujibu wa sheria. Miongoni mwa yale ambayo yanaingia katika mlango wa ushirikina, alhalifu bighairillah, ni kuapa kwa kuapia asiyekuwa Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kuapa kwa yoyote asiyekuwa Allah azza wa jalla. Inna Allaha yanhaakum an tahlifu biabaikum man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut. Allah azza wa jalla anakukatazeni kuapa kwa majina ya wazazi wenu au baba zenu. Yoyote anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah au anyamaze. Lakini leo kwa Waislamu imekuwa ni kiapo cha kawaida kusikia haki ya Mungu na Mtume, ndio kashaapa hivyo. Mtume kafuata nini kwenye kiapo? Haki ya Mungu na Mtume. Mtume hayupo kwenye kiapo alayhi salatu wassalam kwa namna hii. Lakini pia tumezoea kusikia Waislamu wakiapa kwa majina au kwa kuwataja mama zao. Unasikia mama yangu mzazi vile. Mama yako mzazi ana nini? Baba yangu, baba yako ana nini? Kama hiki ni kiapo, ukaapa kwa baba yako au mama yako, shangazi yako, mjomba wako, umeichukua haki ya Allah azza wa jalla ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Ndio maana anasema Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairi llahi sadiqa. Kuapia kwa jina la Allah ile hali ni muongo kwenye kile ninachokiapia, hii ni nafuu kwangu kushinda kuapia kwa asiyekuwa Allah, hata kama ni mkweli kwenye kiapo changu. Hii ni kuonyesha tu uzito kwamba haifai kwa Muislam kuapia kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Man kana halifan, hivyo basi yoyote ambaye anataka kuapa, falyahlif billahi, basi aape kwa jina la Allah, au liyasmuta, au anyamaze.
Unapotaka kuapa sema wallahi, billahi, tallahi. Hivi vyote ni viapo sahihi, unaweza kuapa na kiapo chako kikawa cha sawa, lakini haki ya Mungu na Mtume tumezoea, lakini si kiapo sahihi. Mama yangu vile si kiapo sahihi, baba yangu vile si kiapo sahihi. Na hapa unaingia kwenye mlango wa shirki, kwa sababu anayestahiki kuapiwa ni Allah, wewe ukamuingiza asiyekuwa Allah azza wa jalla kwenye kiapo hicho. Haya ni makosa. Miongoni mwa shirki ambazo zinafanywa zama hizi na zipo tangu zama hizo, arria, ni kujionyesha. Unafanya ibada unayoifanya ambayo hufanywa kwa ajili ya Allah, wewe ukafanya kwa malengo mengine ya watu kukuona, kukusifia, kukutaja vizuri na kuwa ndiyo habari kwenye ndimi zao. Wapo wanaofanya kheri na mara nyingine ni kheri kubwa sana, lakini ukifuatilia dhamira yake, lengo lake, anafanya ili watu wajue kwamba na yeye ni mfanyaji, anafanya ili atajwe, ashukuriwe, asifiwe. Kama lengo lako ni hili, hii ni hatari na hutapata malipo mbele ya Allah, na amali yako hiyo itakuwa ni batil mardudun alaik, ni amali batili utakayorudishiwa na kupigwa nayo kwenye uso wako, kwa sababu umemshirikisha kwenye amali hiyo ambayo kawaida hufanywa kwa ajili ya Allah, ukamshirikisha mwanadamu akutaje vizuri, akusifie na mambo mengine mbalimbali ambayo tunajiwekea kama malengo yasiyokuwa malengo sahihi. Allah anazungumzia watu wa kheri pale wanapotoa, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Katika yale wanayoyafanya ni pamoja na kulisha maskini, watu wasiojiweza. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah, kwamba tunakulisheni, tunatoa hizi sadaka kwa ajili ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, kwenu hatutaki malipo wala shukrani. Haina maana wewe unaisaidiwa usishukuru, shukuru, lakini wewe unaisaidia, lengo lako lisiwe ni kushukuriwa, lengo lako liwe ni kupata radhi za Allah azza wa jalla. Wapo baadhi leo wanaweza wakafanya khairi fulani, wakati tunakuja kuwashukuru wale waliofanya hizo khairi, kama hawajatajwa ni kesi. Tunayaona haya kwenye ufunguzi wa marakiz mbalimbali za Kiislamu, iwe ni misikiti au madrasa, kwamba alhamdulillah leo tunafungua senta yetu hii ya Kiislamu kwa umaalum, tunapenda tuishukuru kampuni fulani wamechangia mifuko 170. Tunapenda tumshukuru bwana fulani kachangia hiki, tunapenda tumshukuru yule kachangia kile. Sasa inawezekana na wewe umechangia pakubwa tu, lakini jina lako halijatajwa kwenye shukrani. Isiwe tabu kwamba jamani, inakuwaje hii sio sawa, mimi nimetoa zaidi kuliko hao waliotajwa, kwa nini sijatajwa? Wewe umetoa ili utajwe? Kama umetoa ili utajwe, faqad dhahaba anka aljazaa, malipo utayakosa mbele ya Allah azza wa jalla, na kutajwa katika hii dunia itakuwa ndiyo malipo yako. Lakini kama umetoa kwa ajili ya Allah, kuto kutajwa ndiyo bora zaidi, ili amali yako ibaki kuwa ni siri bainaka wa baina Allah, baina yako na Allah azza wa jalla. Na kila amali ya kheri inapofanywa kwa usiri zaidi, ndiyo inakuwa karibu zaidi na ikhlas, na kile inapokuwa karibu zaidi na ikhlas ndiyo inapata malipo makubwa zaidi mbele ya Allah azza wa jalla. Miongoni mwa shirki kadhalika, ta'liqu tamima, kufunga hirizi. Nimestaajabu kwamba mpaka sasa wapo Waislamu wanawafunga watoto wao hirizi. Vile vitambara vyeusi vinakuwa na mafundo fundo, wanafungwa kwenye mkono, kwenye shingo, wengine kwenye miguu, wengine mpaka kwenye viuno. Unakutana na mtoto mdogo ana mizigo ya kutosha, shingoni hapa ana kimzigo, kiji briefcase, mkononi hapa kaning'inizwa, mguuni kaning'inizwa. Ukiuliza nini? Hirizi hiyo. Hirizi maana yake nini? Ni kinga, tunamkinga na kijicho, tunamkinga na husda. Kweli mtoto mdogo anatakiwa akingwe, lakini kwa vitu hivi, man allaka tamimatan faqad ashraka, anasema alayhi salatu wasalam, yoyote atakayening'iniza hirizi, atakayefunga hirizi, huyo ameingia kwenye ushirikina. Zipo kinga mbalimbali tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa watu wazima na watoto wadogo.
Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anawakinga wajukuu zake Al-Hasan al-Husain kwa maneno gani? Uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Alafu anawaambia kinga hii ndiyo iliyokuwa inatumika na baba yenu mzee Ibrahim kuwakinga wanawe Ismail na Ishaq. Huhitaji kumvalisha mwanao hirizi, mshike mwanao muombee dua hii, uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Tunazo suratul Falaq na suratul Nas. Anasema alayhi salatu wassalam, ma ta'awadha muta'awidhun bimithlihima, hii ni kinga madhubuti, haijawahi kutokea. Kwa nini ujibebeshe mzigo wa hirizi uingie kwenye ushirikina? Kwa nini umbebeshe mwanao mzigo wa hirizi uingie katika kumkosea Allah azza wa jalla? Huu ni ushirikina, kuamini kwamba hirizi hiyo ulioning'iniza labda itakulinda itakuhifadhi. Hapana, hiyo ni kazi ya Allah azza wa jalla. Fallahu khairun hafidha, kwani Allah azza wa jalla ndiye mlinzi bora. Kwa kumalizia, miongoni mwa shirki zilizoenea katika zama hizi, arruqya almuharrama, ni mazunguo yale yaliyoharamishwa ambayo ndani yake yanaambatana na mambo mbalimbali ya ushirikina, matalasimu na visomo visivyokuwa vya sawa. Siku hizi tuna watu wa kusoma ruqya, lakini tutambue kwamba ruqya imegawanyika sehemu mbili. Kuna arruqyatu shar'iyya, ruqya ifaayo inayozingatia misingi ya sheria, wa ruqyatu almuharrama, na ruqya iliyoharamishwa. Unakwenda kwa mtu ambaye anadai kuwa anatibu watu kwa kisomo cha kitabu, lakini ukifika anakuuliza unaitwa nani kwa ubini wa mama yako. Huyu mganga wa kienyeji, mwepuke. Ukishaona ubini unatafutwa kwa upande wa mama, unaitwa nani? Juma. Mtoto wa nani? Ukimwambia Juma Abdallah, akwambia mama yako. Kwa hiyo mwambie mimi ni Juma Saumu, Abdallah Hadija, Suleiman Mariamu. Watu hawaitani hivi, tunaitana kwa baba zetu. Suleiman Ali, Ali Muhammad, Muhammad fulan. Lakini ukienda kwa mganga, hata kama kaeka misahafu huku chungu nzima na huku kaeka Sahihul Bukhari mpaka inafika kwenye dari, akianza kukuuliza hivyo, ondoka hapa, unaingizwa kwenye ushirikina. Au wengine wanakuchorea matalisimu, likaratasi kubwa limewekwa chini, kumeandikwa sijui kaf haya ain swad, huku chini kuna Taha, kule pembeni nun wal qalam ma yasturun, na huku fasayakfikahumullahu wa samiul basir, katikati pale maut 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 maut. Unaambiwa lete sindano 7, nazi kavu, mkate wa sinia, tuje tumtengeneze huyu ambaye amekuharibia. Hadha kulluhu khurafatun wa shirk, haya yote ni mambo ya khurafat na ni mambo ya ushirikina. Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia masahaba, a'ridu alayya ruqakum, hebu nionyesheni mazunguo yenu mnavyofanya. Akasema la basa birruqa ma lam yakun shirka, si ubaya kufanya ruqya madamu ndanimwe hakuna ushirikina. Wanazuoni wanataja masharti matatu makuu ili ruqya iwe sahihi. Sharti la kwanza, iwe ni kwa maneno ya Allah au kwa sifa zake na majina yake, isomwe Qur'an au Allah aombwe kwa majina yake na sifa zake. Sharti la pili, ayakuna billisani alarabi au bilughatin ukhra yufhamu ma'naha. Hiyo ruqya isomwe kwa Kiarabu au kwa lugha nyingine yoyote kwa maneno yanayoeleweka maana yake, sio kwa lugha ya kurogonya. Waganga wana lugha fulani inaitwa lugha ya kurogonya. Hata wasiokuwa Waislamu wanatumia kwenye maombi hiyo lugha. Unaweza ukapita nje ya nyumba ya mtu usiku, unasikia anaongea, haieleweki, hiki ni Kiswahili, ni Kiarabu, ni Kizungu. Ukiuliza lugha ya maombi, lugha ya maombi hata wewe hujui unaomba nini. Kwa hiyo ile lugha inayotumika iwe ni lugha inayoeleweka. Imetajwa lugha ya Kiarabu kwa sababu hii ilikuwa kwa Waarabu, lakini hata kwetu Waswahili ibaki Kiarabu. Kama ni Kiswahili tuelewe unasema nini, usitafune maneno. Lakini sharti la tatu, uamini kwamba ile ruqya haiponyi yenyewe isipokuwa kwa kadari, kwa idhni, kwa utashi wa Allah azza wa jalla. Haya wanasema wanazuoni ni masharti mama, lakini chini yake panaingia masharti mengine chungu nzima, kama vile pasifanyike haram, kuomba kitu kibaya na mambo mengine mbalimbali. Maradhi ni sehemu katika mitihani, na wengi wetu tunapata hiyo mitihani tunatafuta wa kutusaidia. Si vibaya kujisomea wewe mwenyewe ruqya au kwenda kwa mwingine, lakini kuwa makini.
Je, yule unayemfuata ni mtu sahihi? Asije akakuingiza katika ushirikina wa anta la tash'ur. Inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Allah anaridhia kwenu na kukuamrisheni mambo matatu. La kwanza, antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu yeye na wala msimshirikishe na chochote. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe na tauhid, atuweke mbali na ushirikina. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupe thabati katika hii dunia, lakini pia katika maisha ya akhira. Allah asituchukue na kutondoa katika hii dunia isipokuwa katika hali ambayo inamridhisha na anaipenda yeye Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah turuzuku husna al-khatima, mwisho mwema sisi pamoja na vizazi vyetu. Waliotangulia mbele ya haki miongoni mwa Waislamu, Allah yafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya janna. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.